Hapo kwenye masuala ya COVID-19 ni kwa kampeni ya serikali inayolenga kuwachanja watu milioni 5.8 dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kufikia tarehe 20 mwezi huu,imesalia kuwachanja watu milioni 1.6 ili kutimiza lengo hilo, ikiwa imesalia siku 8 kabla ya siku kuu ya Mashujaa Day tarehe 20 mwezi huu. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema wizara hiyo inashirikiana kwa karibu na serikali za kaunti kutimiza lengo hilo. Kufikia sasa kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya watu waliochanjwa dhidi ya COVID-19 kwa asilimia 12.7 ikifuatiwa na Marsabit ikiwa na asilimia 0.4. Na Ruth Wamboi anatusimulia kuwa serikali inapania kuwachanja watu milioni 27 kufikia mwezi Juni mwaka 2022.
Serikali imejitolea kuwachanja watu milioni 10 dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kufikia mwisho wa mwaka huu. Kufikia jana, takriban watu milioni 4,210,315 walikuwa wamechanjwa kote nchini.
The uptake of the second dose among those who received their first dose is at 32%. The proportion of adults fully vaccinated stands at 3.9%. And government is working towards vaccinating a targeted population of 27,246,000 Kenyans by June next year.
Katika kaunti ya Nairobi, asilimia 30.9 tayari wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo hiyo, huku asilimia 1.3 pekee ya wakazi huko Marsabit wakiwa wamechanjwa. Asilimia 12.7 ya wakazi wa Nairobi wamepokea dozi mbili za chanjo hiyo, ikifuatiwa na Nyeri ambapo asilimia 0.5 ya wakazi wamechanjwa. Uasin Gishu asilimia 5.9, Laikipia asilimia 4.8, Nyandarua asilimia 4.6, Nakuru asilimia 4.2 na huko Marsabit ni asilimia 0.4 pekee ya wakazi ambao wamechanjwa kikamilifu. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imewahimiza wazazi kuhakikisha kwamba wasichana wenye umri kati ya miaka 10 na 12 wamechanjwa dhidi ya virusi vya human papilloma.
The Ministry of Health has also rolled out the human papilloma virus vaccine for girls aged between 10 to 12 years, with the aim of reducing the incidence of cervical cancer later in life.
Ruth Wamboi, Darubini.